Akifungua soko la wananchi Dunga kwa niaba ya Waziri Kiongozi Mstaafu Shamsi Vuai Nahodha, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema wananchi na wageni watalii wanavutiwa zaidi na bidhaa za Zanzibar, hivyo ni vyema kutumia fursa zilizopo katika soko hilo.
Kazi ni kazi, muhimu iwe ya halali. Masoko haya yanataka kujazwa bidhaa za kila aina. Tuitumie hiyo fursa, tujaze bidhaa, kila mmoja kwa nafasi yake, ili isiende mbali.
Waziri Lela amewakumbusha wafanyabiashara kutunza miundombinu ya soko ili iwe kuwa fursa kwao na vijana kuweza kujiajiri na kuongeza pato lao na serikali.
Tumeshaanzisha miundombinu mizuri, hii iendelee kubakia na uzuri wake. Tusimamie katika usafi, tusimamie katika kulitunza ili lidumu hili jengo milele na milele, vizazi kwa vizazi.
Akitoa taarifa za kitaalamu, Katibu Mkuu Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ amesema soko hilo limejengwa kwa tunzo za ndani na limegharimu zaidi ya shilingi milioni 300.
Ujenzi huu wa soko hadi kukamilika kwake ulikadiriwa kutumia jumla ya shilingi milioni 450. Hadi sasa umetumia jumla ya shilingi milioni 385,441,420.
Awali mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema kukamilika kwa mradi huo ni moja ya chachu ya miradi mingine ya kuwanufaisha wananchi hasa wajasiriamali wadogo kufanya kazi zao katika maeneo yenye mazingira mazuri.
Wananchi wengi hasa wajasiriamali wadogo wadogo walikuwa wafanya biashara zao katika mazingira ambayo sio rasmi, lakini akatoa maelekezo kwamba mikoa, wilaya na mabaraza na halmashauri tuchangamkie kuona ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira ambayo sio rasmi, tunawatayarishia na tunaweka katika mazingira yaliyo rasmi kama haya ambayo yapo leo.
Nikiripoti naitwa Modi Kipevu, ZBC.